Saseni, naitwa Jacob Form 1 East na nimekuja kuwapatia advice. We? Form 1 advice. Namuhurumia. So, jana nilikuwa kwa notice board nikiangalia primoki yenyu wa na wa kwanza ameanguka hadi kidogo avunjike. Utapataje B+ na we ni candidate surely? He, Mamorio, simkanyie mtu achunje ulimi. Anadhani huku ni Remati mali unapata mao 99 unaandikiwa pull up your socks. Bro, maybe kamalize lecture yake. Tulia tu, tulia. Candidates, sikizeni hapa. Sasa mnafaa kuwa mnapata A- na maecon, but instead guide anapata D minor. E, surely huyu ako na future. Walai hauna. Ah, sorry, hana. Ebu someni subjects like chemistry, mathematics, physics. Hizo ni booster subjects. Na mimi mtu asikuja kuniambia sikumwambia asome. So my only advice ilikuwa tu kuwakumbusha msome. It's your own life and it's you, you are the one who will benefit when it is over. So thank you. Au huyu hata hatumpatii mbali. Form 1 term 3 atakuwa ashajua vile watu wako na macho huona giza. Huyu sasa ndo aliona giza kwa mtihani. Huyu ni kama ataanza kufanya mtihani na torch. Jacob Kimondio, come for your report form. Jacob, wewe unavuta bangi? Ai, na mbona unapata vitu za ajabu ajabu hapa? Hmm? Ulifanya siari? Na mbona hapa naona wamekuwekea X? Sikupata kitu. Wa? Mi nasema ati hukufanya mtihani. Haya, shika. We vile inakaa hata Mungu ameshindwa kukusaidia. Excuse me sir, naweza announce kitu very quick. Kijana, can't you see there's an examination going on? Mwalimu, itachukua tu only 1 minute. Enda uta announce lunch break ikifika. Mwalimu, hapo ndo umeharibu kila kitu sasa. Acha tu ni announce, it is very urgent. Hadi sitamaliza 10 seconds. Kijana, ndakubomoa kichwa. Nimesema uende uta announce during lunch time. Ah, mwalimu, hadi nimesahau kuambia nilikuwa nimetumwa na principal. Ah, na mbona usemi? Harakisha kutangaza mtihani iendelee. Na uharakishe. Ah, thank you very much mwalimu. We, kama unajua ulikuja form 3 East, ukaingia kwa loka yangu, ukachukua sahani ya red ya CK admission 5552, nirudishie before lunch ifike. We kuja kwa loka yangu, iba kitabu ya chem. Mimi sitakuuliza juu najua utaona kitu, lakini story na sahani yangu msahau. Kijana, have you finished your so-called brief announcement from the principal? Yes, na wakiguza pia wanaweza rudisha kijiko yangu iliibiwa August date 4 saa 8:36 kwa loka ndani. Haya, kuja nikwambie kitu umesahau kuwaambia. Inaweza kuwa nimesahau nini? Unakuja hapa kutangaza sahani ya shilingi 10 mtihani ikiendelea. Nonsense. Oh, habari ya mzazi. Mzuri sana mwalimu. Oh, so baba Okumba tumekuita shule kwa sababu Okumba ako na kesi. Na sasa ukiniangalia nakaa lawyer. Wa? Hiyo imeingia hadi kwa damu ndani lakini ni sawa. Baba Okumba, mtoto wako amevunja mwenzake shingo. Na sasa mmeniita nitende miujiza. Kidogo boss, dakika moja tu. Halo, secretary. Inaweza kuwa nilikupatia namba upigie baba Okumba ukaamua kupigia watchman wao. Hapana, ni kuuliza tu juu ule mtu wako hapa. Ai, zile majibu napewa unaweza dhania naongea na broko wa mashamba. Oh, sawa, haina shida, haina shida. Ni sawa. Ah, sasa baba Okumba, nilikuwa nasema mtoto wako amevunja mwenzake shingo juu ya kupuliza shapena yake. Sasa unaona tufanye aje? Ah, mwalimu, mi kile naona ni huyo mtoto anyang'anywe lungs aache kuwa na uwezo wa kupuliza shapena za wenyewe. What? Kwani umekuwa mzazi by mistake? Sasa unafikiria kama chawa, tukinyang'anya mtoto wenyewe lungs tutakuwa tumetatua aje shida? Si ndio? Ala, kama mwezi mnyang'anya lungs basi simnyang'anye shingo. Ndo next time akipuliza shapena ya wenyewe asikuwe na shingo ya kuvunjwa.
Wa? Ebu just get out of my office, utaniambukiza ujinga. Ah, kwendeni huko next time mkiniitia kesi ya upuzi kama hii ndakuja niwanyambie ndani ya kifua. Waone hata mniachie ofisi waone nyinyi washenzi hawa. We, itabidi tumepigia mama juu baba ni kama ameacha akili kwa nyumba. So students, nimesema what does the kinetic theory of matter states? Yes, Okumba. Go ask your grandfather. Okumba, wewe umekufa. Haizi fanya kitu, si ni anko yangu. Ala, kwani hujui? Wacha ni assume sijasikia kitu. So, what does the kinetic theory of matter state? Wa? Hii lesson ina boy, hebu nisaidie simu niitishe soda na popcorns. Okumba, sasa unataka kunibondea na uliawa kwetu. Wa? Kumbe muda na kuanga mnyonge hivyo. Okumba, kuja hapa. Ah, mi hadi sijisikii kuamka hapa, we kuja. So mi nikuja hapo kijana, si ndio? I never disappoint, eh? Kumba. Walai mimi umepiga kofi hivyo. Na bado nafikiria kanda kuongeza. We ni sawa, si unajua tu mali unakujanga jioni kuomba chumvi na mshale ya kiberiti. Kijana, you will never again speak in my class, hmm? Sawa, unasikia? Kijana, umechukua kiboko unataka kunichapa, si ndio? Hmm? Nikuache unichape, si ndio ulikuwa unataka? Nichape. Nimeangalia hata siangalii, nichape. Nichape. Unaongojea nini? Si unichape kijana, nakwambia unichape. Nimekupea ruhusa nichape. Okumba, twanga kitu, ukirudisha hiyo fimbo unakuwa maiti. Guys, sasa nimedu. Guys. Mimi nimekufa walai.
A few minutes later.
Kujeni uoneshe kijana, kujeni uoneshe, hata sijaamini. Vijana, na vile uko mdogo nasikia wewe ndio pingo huku na nyang'anya walimu viboko na wachapa, si ndio? Lakini si ni amenipatia ruhusa nimchape. Mimi sikuwa nataka kumchapa, amenipea fimbo akaniambia nimpige. Kijana, kile unaniambia sasa hii inaitwa nonsense kijana. Nimekuja hapa na walimu 50 na kila mmoja ako na stress yake. Tutakutoanga leo hata usirai. Wala hapa isiponijifanya nimefaint mimi nitauawa hapa. Yaani kijana ashasirai na hata hajachangamkiwa. Walimu wenzangu, mnaona aje tumpeleke hospitali ama achangamkiwe bado? Hapana, tutachangamkia. Sawa basi, mwalimu, vuruta yeye mpaka staff room twende tutaandikie huko, si ndio? Yes, principal. Haya, tukutaneni huko walimu. Kijana, ulikuwa unadhania ukisimia tutakuacha, si ndio? Wewe tunaenda kukuchangamkia sasa walimu wote. Wewe hutakipenda wewe. Mufeinti. Bado hujafikiria kufeintuka, hmm? Yaani tu nakupatia tu hivi tu kiboko mchezo mchezo unitandike na unanichapa, si ndio? Leo utajua ndakucharaza hadi najua unanisikia hujafaint, ndakuchapa hadi uamke. Hmm? Kijana, ulikuwa unadhani tutakuacha hivyo kijana, eh? Nilijua hujafaint, nilijua. Acha niende walimu wengine kabla hujaamua kunichapa. Mwalimu pole, usiwaite. Mwalimu usiwaite. Cheki, si unisaidie na teka yake? Sina. So unaninyima na naiona. Unaiona wapi? Si ndio hiyo umeweka hapo chini. Ah, kwani sijui kuficha. Ki unajua shida yenu nyinyi mkipewa kitabu huwa hamrudishi. Siwezi kosa kurudisha, basi nikikosa kurudisha baki na hii kijiko yangu basi. Ah, I don't sacrifice the most precious metal in school. We, enyewe nakuamini, but sikuamini vile unaitwa Okumba. Uko form 2 West. Unalala dom gani? Dom 4. Jina ya mzazi? Sasa yote ni juu ya kitabu. Haya, na siuende basi kama unaona huwezi jibu. Sawa basi, Wilberforce Munyambiro. ID namba yake?
Haya, kanyaga kubwa kubwa kitabu kujia ile siku utajua ID namba ya babako. Ah, unaringana kitabu si ukule, hata nimekumbuka iko out of syllabus. Na si ukanunua yako. Kwenda wewe una revise nao na bado unapatanga hii hata sijui na kuomba ya nini. Na shida yako iko wapi? Ah, shida yangu haikuhusu. Kuringa nayo. Ndo hadi hapo kwa odha naonanga inakuanga imeandikwa Alfred MI. Kumbe inamaanishanga Alfred mentally impaired na unaringa nayo kula. Kwenda huko tembeza. Ah, soma hiyo kitabu kuweka njoo muone. Oya class, niko na announcement. Wa? Sasa tu hata dakika 2 hazijaisha ndo tumepewa tu pepa za chem na umpata mbili na uko na nguvu ya kuongea. Wewe mapengo hii nyamaza na umetoka tu kusema dhufu sahi kwa Kiswahili. Ni kuhusu pesa. Ameulizia do, cheki. Mimi nimepoteza do. How much? 50 bob. Inakaaje? We kwenda simechorwa mwiko inaweza kuwa imechorwa baba. Ni mpya ama ni mzee? Mimi sijui, nilipoteza ikiwa mpya. Lakini kulingana venye umezeeka mkono inaweza kuwa umeishikashika ikazeeka. Sasa uliipotezea wapi? Si ningekuwa najua mali ilipotelelea si ningeiendea basi ai we. Ai zi we ni mkora, sijui mbona sikuamini mimi. Na si ufunge macho tuombe basi kama unadhani sijaokoka. First of all hadi si 50 ni 100. Ah, hiyo chwani ilipoteza ikiwa na mimba inaweza kuiliza akachwani kaingine zikakuamia. Ai, we hapana, hizi inapelekea depa hii. Ai, si umpelekee basi wanakikula nyama leo jioni. Toka kwenda ah. Kula.